Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Ikiwa wewe ni mama mjamzito au labda wewe ni mwanamke au mwanamume, lakini haswa kama wewe ni mjamzito, ni vizuri ujiepushe na unywaji wa soda na vinywaji vyovyote ambavyo vimetengenezwa katika factories. Na katika video ya leo nitakueleza kwa nini ni muhimu sana. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Wanawake wengi au watu wengi sana wanapenda kunywa vinywaji hizi soft drinks. Hapa Kenya kuna Coca-Cola, Tanzania nasikia kuna Miranda, ya kuna Miranda na kadhalika. Hizi soda mara nyingi huwa ziko na sukari na kila mtu anaweza kubaliana na hilo, lakini sukari ambayo inapatikana katika hizi soda ni tofauti sana. Kuna aina tofauti tofauti za sukari ambazo tuna classify katika sayansi. Kuna glucose, kuna sucrose, kuna fructose na kadhalika. Mwili wako umekuwa adapted ama una uwezo wa kutumia sukari za zile simple ambazo tunaita kama glucose, kuna fructose, zile ni sukari simple ambazo mwili wako unatumia kila siku katika hali ya kutengeza nguvu na kadhalika, yeah? Lakini kuna sukari aina moja ambayo inapatikana katika hivi vinywaji sana ambayo inaitwa sucrose. Na hii sukari huwa inasababisha ile nguvu ya homoni inayoitwa insulin katika mwili wako iweze kupungua. Ikumbuke kuwa homoni inayoitwa insulin ndiyo inayodhibiti viwango vya sukari katika mwili wako. Ukiwa na sukari nyingi katika damu yako, utapata kuwa macho yako yataweza kupoteza kuona, figo zako zitapata matatizo na mwisho wa siku utakuja kufa. Na hali hiyo ndiyo tunayoiita kisukari au kwa Kiingereza tunaita diabetes. Kwa hivyo vinywaji hivi soda, fizzy drinks kwa ujumla huwa ziko na sukari hii kwa wingi, sucrose. Na hii sucrose mara nyingine husababisha ile homoni insulin iweze kukosa nguvu zake. Matokeo yake ni kuwa unakuwa na sukari nyingi katika damu yako, ambao mwisho wa siku unakuwa na ugonjwa unaoitwa kisukari. Na ikiwa wewe ni mjamzito ama wewe ni mama mjamzito, mara nyingi wakati mwingine kuna wanawake hujifungua na sukari yao huweza kupanda. Lakini sasa kama wewe ni mraibu wa kunywa hizi soda na kadhalika, unakuwa unaweka maisha yako katika hali hatari zaidi, kwa sababu ile sukari ikipanda na ushazoea kunywa vitu kama hizi soda na kadhalika, kuna uwezekano kuwa ile homoni ya insulin hata ukidungwa inaweza kosa kusaidia na mwisho wa siku ukapoteza maisha yako. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mjamzito, jiepushe na soda kabisa kabisa. Yaani kama unaweza jiepusha nazo kabisa, jiepushe nazo. Kitu kingine, na hii ni kwa ujumla wanawake na wanaume, soda hizi zinaweza kusababisha madhara katika ini lako. Inasababisha ugonjwa unaoitwa fatty liver disease ambao mwisho wa siku inaweza kusababisha matatizo makubwa na hata ukapoteza maisha. Kwa hivyo nadhani umefaidika na video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia, na pia unaweza kunitafuta kwenye Instagram Dr. Saddam Kenya, kwenye Twitter Dr. Saddam Kenya, na tutaweza kuzungumza. Kwa hivyo shukran, tujiepushe na soda kabisa, na tupatane katika video zitakazofuata.